Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nimekuwa hapa bungeni kwa siku ya 4 sasa kufuatilia na kutoa maoni juu ya miswada hii minne ambayo imewasilishwa kwenye bunge la 13 na kusoma kwa mara ya kwanza, na kutoa fursa kwa sisi wananchi, taasisi, viongozi wa dini, watu mbalimbali kuja kutoa maoni yao. Kwanza niseme wazi, hii ni mara ya kwanza. Mimi nimekuwa kwenye siasa kwa muda mrefu. Kwa utaratibu huu wa kutoa maoni imekuwa ni mara ya kwanza. Zamani tulikuwa tunaambiwa andika maoni yako, utaposti au utapeleka kwa katibu wa bunge, lakini hii live watu wamepewa nafasi ya kutoa maoni yao pasipo kuingiliwa. Kumekuwa na uhuru mkubwa sana, mwenyekiti amekuwa fair sana, hawakuwa na upendeleo kimsingi. Tuwape hongera yao. Kamati ilijipanga na imetendea haki miswada yote, na watu wamejimwaga mwaga, wametoa maoni yao vizuri kabisa. Unajua kuna watu wanavaa miwani alafu hawaoni. Sawa, na kuna watu ambao wanavaa miwani wanaona. Sasa kuna mtu amevaa miwani ambao au anajaribu kupotosha ukweli. Mabadiliko yapo. Mfano moja tu, kupita bila kupingwa. Jamani, nyinyi waandishi ni mashahidi. Si walikuwa wanapita wagombea bila kupingwa? Sasa hili jambo lilikuwepo zamani. Yapo na mengine mengi ni mapya. Ndio maana ya sheria hii kuletwa kwetu kwa wananchi, tutoe maoni yetu, tuendelee kuboresha. Alafu hata kama ulikuwa unaona ni ya zamani, maana ya kuja kutoa maoni si uje na yale mapya. Tusipotoshe watu. Sheria hizi zimekuja, frame ni mpya kabisa na maoni ambayo tumeyatoa, na mimi na sheria inakwenda kuwa mpya kabisa kwa maslahi ya nchi na demokrasia ya nchi yetu. Na hii ni zao la maoni ya Mheshimiwa Rais. Tumpe hongera yake, tumpe maua yake. Toka ameingia madarakani amekuwa ni muhimili mkubwa katika makuzi ya demokrasia. Kwa hiyo Mama Samia 100 kwa 100. Kwanza John Mnyika asituone wajinga sisi tuliokaa kwa siku zote 4 ndani huko. Laiti angekuwa na sisi asingetamka maneno haya. Asingetamka kwamba hana imani na kamati, asingetamka kwamba hana imani na miswada. Miswada hii imetolewa maoni na viongozi hata wa dini wa kiroho, na wengine ni wa imani yake yeye. Wa imani yake yeye mwenyewe John Mnyika. Wametoa maoni humu. Kwa hiyo anataka kutuambia kwamba hata wale viongozi wako kiroho au na watu wanaomzidi umri waliotoa maoni humu hamna kitu kichwani? Hapana. Kama ni uoni wake yeye anadhani kwamba hakutendewa haki ni, lakini haki imetendeka kwa siku 4. Hatujawahi kuona hata media yote imeandika kwamba kuna ukiukaji wa haki, watu wananyimwa, wanabanwa humu ndani, wanapewa maneno ya kusema, wanajichanga, wanakosa na muda mzuri wa kuchangia. Mambo ambayo yametokea humu ndani hayajawahi kumithilika. Na hii sifa isiharibiwe ya bunge hili jamani. Bunge limetenda haki, kamati imetenda haki vizuri kabisa. Na mwenyekiti na kamati yake, hata maswali yao walikuwa wanauliza wale wajumbe wa kamati. Ni ya ufafanuzi, sio ya kisiasa. Ni maswali ya kuelewa. Nataka niwaambie, mimi nilikuwa mjumbe kikosi kazi, na hali ilikuwa inafanyika leo ndivyo ambavyo tulikuwa tunafanya sisi kule. Ukija kwetu tutakuuliza maswali yenye kujenga ili tupate uelewa mpana wa pamoja.
Mimi naitwa Alex Mchongolwa, nilikuwa mmoja katika watoa mada wa sheria ya Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Mchakato mzima umekwenda vizuri, mada zimeweza kuwasilishwa, maoni yamekusanywa kwa uwazi kabisa, na kila mtu aliyekuwa na maoni anaweza kutoa maoni. Na kikubwa zaidi ambacho kimejitokeza ni kwamba ufahamu ni mkubwa kwa sasa hivi, na sheria hizi zinazopendekezwa kwa ajili ya kupelekwa bungeni na kuweza kutungwa ziwe sheria, miswada hii kwa kweli imepata mwitikio mkubwa sana. Kwa sheria hizi kupelekwa bungeni kama miswada ili baadaye zije ziwe sheria ni hatua kubwa sana kuelekea katika njia ambayo pengine tunaelekea njia sahihi ya kufika kule tunakotaka kwenda.
Kwa sababu ukiangalia kama Tume ya Uchaguzi ilikuwa imetamkwa kwenye katiba tu kwenye kipengele kimoja, lakini sheria hii ni mahususi kwa ajili ya Tume ya Haki za Binadamu, ambapo imeelezea muundo wa tume, sifa za wajumbe wa tume, mchakato wa kupatikana wa wajumbe wa tume na pamoja na bajeti ya tume. Kwa hiyo yote haya yanalenga katika kuhakikisha kwamba tume ambayo imekuwa ni kilio cha watu wengi siku nyingi, tume huru, hayo ndio masuala yanayokuja kutibu swala la uhuru wa tume.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.